Wa Kagera, Mheshimiwa sana Brigadia Jenerali Marco Gaguti aje atoe salamu za wananchi wa mkoa wa Kagera na hasa kwamba kwao yapo madini pamoja na madini yale ya bati. Mpigeni makofi mengi sana sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Doto Biteko, waziri wetu wa madini, na mawaziri wote wa madini waliojumuika hapa kutoka Uganda na Congo DRC, Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa viongozi wote meza kuu, waheshimiwa mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, manaibu waziri na mawaziri na delegation kutoka nchi zote jirani za Afrika Mashariki na ukanda wa SADC, waheshimiwa viongozi wote wa waandamizi wa serikali, viongozi wa dini, wadau wote wa madini, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, langu ni moja tu, ni salamu za upendo na furaha na shukurani kutoka kwa wananchi wa mkoa wa Kagera katika siku hii muhimu ambayo tunafahamu kutokana na ratiba baadaye watapata fursa ya kuzindua cheti cha uhalisia wa madini ya tini. Na nafurahi kuwa sehemu ya historia hii kama mkuu wa mkoa baada ya vision na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kupatikana kwa cheti cha uhalisia wa madini ya tini ambayo kwa hapa Tanzania yanachimbwa mkoani Kagera katika wilaya ya Kyerwa, na kwa Afrika naambiwa itakuwa ni nchi ya nne. Kwa najumuika katika kikao hiki katika wakati huu mwafaka kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwongozo wake na maelekezo yake ambaye yalisimamiwa na Wizara ya Madini mpaka kufikia tamati ya jambo hili kwamba sasa tunapata cheti cha uhalisia wa madini yetu ya tini. Kwangu mimi kwa mkoa wa Kagera itakuwa ni jambo la mapinduzi makubwa. Nitaongea tu kwa kifupi Mheshimiwa Waziri. Madini ya tini yalikuwepo tangu kabla ya uhuru, tangu mwaka 1924 wameendelea kuchimba, lakini labda kutokana na ukosefu wa kuwepo na cheti cha uhalisia hayakuwa na manufaa makubwa. Na tulifungua soko la madini, lakini bado tulikuwa na changamoto kwa sababu ya upatikanaji wa soko katika maeneo mengine. Na wiki mbili zilizopita nilikuwa na ziara Kyerwa na kukutana na wachimbaji wadogo wa madini haya ya tini. Kweli niliongea nao, lakini sura zao zilikuwa zimekata tamaa. Walikuwa wanatia huruma. Wanauliza mkuu wa mkoa, unatuambia unatuachaje? Na mimi nikawa natia moyo kwamba kwa sura hizi hata wawekezaji hawatakuja, lazima muwe na sura za furaha na za matumaini. Kwa ninaposimama leo hapa tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2020, nasoma kwa matumaini makubwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba jambo hili linaenda kutoa ukombozi katika swala la madini ya tini katika mkoa wa Kagera na taifa letu, na matumaini yetu sasa tija kubwa ya madini ya tini itakwenda kuonekana kuanzia sasa. Nimalizie kwa kuwashukuru na kupongeza wizara na wadau wote watendaji wa wizara waliotoa msukumo wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais mpaka kufikia hatua hii sasa. Leo muda mfupi baadaye utazindulia cheti chetu hichi cha uhalisia wa madini. Rai yangu tutashirikiana na wizara kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri sasa ya wadau wote wa madini kuja Kyerwa, Kagera kuwekeza katika madini ya tini ili tija kubwa zaidi iweze kupatikana. Lakini nimalizie kipekee kabisa kuhakikishia Mheshimiwa Waziri Mkuu na wadau wote wa madini kwamba tuko tayari kuendelea kuzisimamia rasilimali hizi za madini ili iweze kuleta tija kwa taifa letu, na hasa ule utoroshaji uliokuwepo wa kipindi fulani cha madini. Kipindi fulani mpaka nikapata wasiwasi kwamba hii tini ambayo iko Kagera inaweza ikawa changamoto kwenye utumishi wangu wa serikali katika mkoa wa Kagera. Ni matumaini yangu kupatikana kwa cheti hichi sasa itakuwa ni faraja kwetu sote. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru kwa fursa hii. Asanteni, karibuni Kagera. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Kagera.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mgeni wetu rasmi, Wahaya wanajivunia sana. Mbali ya bati sasa hata senene wale wanajivunia. Maana kuna senene wa aina nyingi, kuna katekomire, enkarango, mwana mwana, mbisi mbisi, mshororondwa. Na Wahaya wana msemo wanasema ensenene za gwambali batazilia, senene wengi walaji hakuna.
Lakini sasa bati soko lako liko nje nje. Wapigeni makofi mengi sana wananchi hawa wa mkoa huu wa Kagera. Asante sana mkuu wa mkoa.